Unaambiwa sasa hivi Zuchu ni kama ameweza kupindua meza, na tunaambiwa kwamba Zari sasa hivi ni kwamba roho ni juu kwelikweli, na anatamani sana kurejea Tanzania kwa ajili ya kuweza kuokoa jahazi. Sasa kaa nami mwanzo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, sasa kuelekea mwaka mpya ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond wameweza kumake headline kubwa sana, na kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zuchu ameweza kuchukua nafasi ya Diamond. Maana yake ni kwamba Simba sasa hivi inaonekana kama amekolea kwenye penzi zito na mtoto Zuchu, na hii inaashiria kabisa kwamba kukawepo na mahusiano ya kimapenzi. Sasa kitu hiki kinamuumiza sana roho Zari na kujifanya kwamba hajaumia chochote. Unaambiwa kwamba yeye ni kama anajaribu kumtupia lawama Tanasha kwamba pengine inawezekana yeye labda ana makasiriko sana kuliko yeye, na tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yani yeye mwenyewe Tanasha ni kama kuna vitu ambavyo anavifanya inaonekana kabisa anaumia kuliko yeye. Lakini sasa tunaona mambo yamebadilika, ni kwamba sasa hivi tunaambiwa kwamba Zari atakuja na watoto wake. Sasa huku dada yake Diamond Esma Platnumz ni kama ameweza kutoboa siri kwamba Zari atakuja, lakini sasa anakuja kwa lengo gani? Anakuja kwa ajili ya mwaka mpya, lakini sasa tunaona ni kama safari hii inawezekana isiwepo, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kama yani amekosewa sana na Zuchu, na tunakumbuka kipindi cha nyuma ambapo Diamond alivyotoka na Hamisa Mobetto, na kwa bahati nzuri naweza kusema maana kitanda kizai haramu akapata ujauzito, ndipo mahusiano ya Diamond na Zari yalipokufa, na baadaye Diamond akaenda kwa Tanasha. Tunaambiwa kwamba Zari hapendi kuona Diamond akiwa katika mahusiano na mtu mwingine, na ndio maana tunaona anatumia nguvu nyingi sana na kuweza kuwa naye karibu, kwa sababu anaona akiwa mbali pengine inawezekana mambo yakaharibika. Na tunaona kuna wakati Zari alishindwa kuvumilia, akaweza kuvujisha picha na clip ya video ikimuonyesha kama anaolewa kule kwa Uganda, lakini ile ilikuwa ni trick tu ya kuweza kuweza kumrusha roho Diamond kwamba sasa hivi anaolewa, lakini sasa baadaye akaenda haraka sana kukanusha na kusema kwamba hawezi wala hana mpango wa kuolewa tena, kwa sababu tunajua kabisa alishawahi kuolewa na Ivan miaka mingi sana iliyopita, na tunaona walidumu kwenye ndoa yao takriban zaidi ya miaka 10 na, lakini pia baadaye ndo akaangukia kwa Diamond. Sasa Zuchu ni nani? Zuchu katika hili sakata ni kama ameingilia shimo ambalo kiukweli hatakiwi kuingia, kwa sababu tunaona siku zote Zuchu anaonekana kama ni mdogo, au sio? Anaonekana kama ni mdogo, lakini pia Zuchu kwa Zari tunaona ni kama mtoto anashindana na mama yake, au sio? Sasa tulidhani pengine Zari atashindana na Tanasha, lakini sasa hivi vita imehamia kwa Zuchu. Vita imehamia kwa Zuchu, na tunaambiwa Zuchu ametumika kuweza kumpiga matukio Zari. Sasa tunaambiwa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kama anajaribu kumtumia Zari kuweza kumpiga matukio Zuchu, kwa sababu tunaona familia imekataa. Tunaambiwa kwamba familia imekataa Zuchu kuolewa na Diamond kwa sababu wanasema kwamba mama yake Zuchu Khadija Kopa hataki kuona mtoto wake anachezewa, lakini pia wanasema kwamba Mama Dangote anahisi pengine Khadija Kopa amemloga Diamond. Sasa hili ni sakata jingine. Zuchu anatumiwa na Diamond kumpiga matukio Zari, lakini pia Zari anatumika kupiga matukio Zuchu. Sasa ndio maana tunaona sasa hivi Zuchu ni kama anamweka roho juu Zari, na kwa namna moja ama nyingine hawezi kukubali Zari kuona kwamba anachezewa kiasi hiki, na tunaona watu kwa tayari washaandaa mchele na kusema kwamba Tayari sherehe tayari imeshakolea na sherehe ishafika na tunaona Diamond tayari ashafika kwa Zari. Lakini sasa kwa bahati mbaya tunaambiwa kwamba Zari ni kama amechanganyikiwa baada ya kuona lile penzi shata shata, penzi nazi saba, au sio? Baada ya kuona Diamond kwenye ile ile Rolls Royce ambayo walikubaliana na Zari, rangi itakuwa ni rangi blue, ndio aliyopanda Zuchu, na baada ya hapo wakala chakula cha usiku pamoja. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kama Zuchu ni kama ameshika sehemu ambako sio kabisa, au sio? Na tunaona ni kama ameingia katika bato ambayo kiukweli ni bato ambayo walikuwa wanashindana. Tunazungumzia Tanasha, nazungumzia Hamisa, lakini sasa hivi adui mwingine ameibuka Zuchu, na inaonekana sasa Zuchu sasa ni kama anamnyoosha taratibu bibie Zari, au sio? Anamnyoosha taratibu bibie Zari, na tunaambiwa kwamba hayuko tayari kabisa kuona Zari ana win, na unaambiwa kwamba hata best yake Ali ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi, tunaona ushikaji wake pamoja na Zuchu, au sio? Ushikaji wake pamoja na Zuchu tunaambiwa kwamba umekufa. Tunaambiwa kwamba Ali naye pia alikuwa anatembea na Diamond kisirisiri, lakini baadaye sasa ni kwamba Diamond ameamua kumchagua Zuchu. Sasa Ali ni kwamba ameshindwa kuwa rafiki wa Zuchu. Sasa tunaona maadui anazidi kujitengeneza, ni kwamba Ali atakuwa upande wa Zari, lakini pia tunaambiwa kwamba Tanasha yuko upande sijajua yuko upande wa Hamisa Mobetto, au sio? Kwa sababu ni rafiki yake. Kwa hiyo tunaona kwamba watamuacha Zari mwenyewe apambane na hali yake, kwa sababu sasa hivi Zuchu ambaye ni binti mdogo ndiye anayeshika mpini sasa hivi. Tunaambiwa kwamba yeye ndiye anayeshika mpini, kwa hiyo Zari ameshika kwenye makali. Sasa nani mkali? Kwa sababu unaambiwa siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa inakuwaje mtu South Africa afu tunaambiwa kwamba Zuchu yuko pembeni, yuko karibu kabisa na Diamond, na kwa vyovyote vile hawezi kumwacha Diamond. Na tunaambiwa kwamba hili penzi lilikuwa ni la muda mrefu na lilikuwa la siri sana, na Diamond hakutaka watu wajue, lakini kumbe ndo sasa hivi tunaona outcome au tunaona matokeo au matunda ya hayo alikuwa anayafanya. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.